Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nyimbo zenu ninazithamini sana, ninazipenda, ninaziheshimu. Ninawashukuru sana kwa burudani zote hizo ambazo mmeimba, mpaka hata huyu za nani Zuchu, mimi ninazisikilizaga, mpaka hata ile ya Manmo ya Switi Kitunguu huwa naisikiliza, japo hiyo hajawahi kuisikiliza. Lakini ninachotaka kuambia ndugu zangu, nawapenda, tuendelee kushikamana, tuendelee kumtanguliza Mungu katika shughuli zetu, tuchape kazi, tushiriki vizuri katika uchaguzi, tusibaguane, tupendane wote, kwa sababu maendeleo hayana.
Wendo switi kitunguu inapokukata mwenyewe, nani Mwenyezi Mungu tu siri mbwata.
Stori za Manmo bado zinaendelea kwenye Leo Tena, na leo yeye ndo atainogesha. Lakini vile vile naambiwa sio kwamba Sweet Kitunguu kaja kukurupuka.
Mm. Mm.
Aliwahi kushiriki vile vile katika wimbo wa Malkia Nguvu. Unajua Malkia Nguvu uliimbwa karibu mara tatu, eh?
Mm. Ndio.
Kuna ile ya kwanza kabisa ambayo aliimba Lina peke yake.
Na kuna mpya peke yake.
Alafu baadaye ikaja ikaimbwa na wasanii mchanganyiko mchanganyiko.
Akaimba Khadija Kopa, Mwasiti, Reisi.
Kaimba Jacopa, Mwasiti, Resi,
Phase 2 wanaita ile.
Sijui pamoja na nani? Sijui na Lina mwenyewe pia. Ya pili yo. Sasa ya tatu imekuja kuimbwa na wasanii wengi.
Ndio.
Na walichanganywa mule wenye majina usiokuwa na majina.
Ehe. Na walichanganya.
Sasa ndo
Ambao ndio ilikuwa ya mwaka huyo.
Ambao ndio ilikuwa mwaka huu.
Version mpya.
Okay.
kwa sasa huu hapo ndo tunapata kuwa mtu unaposikiliza nyimbo mwe mnazingatia waimbaji. Kwa sababu we mpaka rais anakuja kuidentify jamani kuna Sweet Kitunguu.
Namwambia nani sasa? Wewe ndio ulichelewa kumjua.
Wewe ulikuwa unamjua?
Ndio nimemsikia kupitia Malkia Nguvu.
Verse ngapi? Verse ya baada ya nani?
Ameimba verse moja tu.
Baada ya kutoka nani?
Wimbo verse ya kwanza kaimba Isha Mashauzi, eh?
Baada.
Ya pili kaimba msanii mwingine ambaye sijamshika ni nani. Alafu ya tatu ndo kaimba Moba. Hebu tuwekee Malkia Nguvu.
Ndio kaimba Sweet Kitunguu.
Alafu mtu mzima akizungumza, unatakiwa umuelewe tu mkubwa.
Tumsikie. Ndio.
Umuelewe.
Wewe.
Nishaelewa.
Kwa hiyo kumbe ndo hapo mwanamke do.
Mwanamke sio tegemezi, mwanamke sio tegemezi kufanya lolo.
Hujapashika. Ah.
Bwana, sio maneno yako hayo.
Mwijaku.
Sauti ya ngapi hiyo Mwijaku?
Ya 10.
Kuimba mimi sio, kuimba sio sifa yangu, ila maneno nimeenda nayo.
Ah.
Mwanamke sio tegemezi.
Lakini vile vile nimekuambia kwamba mkurugenzi wa Clouds Media Group wakati anazungumza na XXL alimzungumzia vile vile.
Sweet Kitunguu.
Mimi na follow music, najua music. Kama ile nyimbo ambayo amesema mkuu juzi, mimi naipiga ile.
Sweet Kitunguu.
Ile kwanza mimi mwenyewe, kwanza mimi nikafikiria mimi mwenyewe labda mimi mkuu ndio nilimtumia nini akaisikiliza.
Ile yashatoka ile. Bwana we.
Alafu unajua jamaa amekuwa star ghafla tu.
Haya. Ah, kabisa.
Yeah, yani
Video yake pia kuna ubunifu fulani kule, kwa hiyo
Yeah, sure.
Arona, labda mimi nimshauri kitu kimoja. Yani faster, especially watu wanaodeal na products sasa, unaona kina African Boy nani anaitwa Jux wana deal na products hizi na nini.
Sure.
Ile product tayari sasa hivi ni product. Yani kama ingekuwa mimi ningekimbizana na ile product,
Yes, of course. Yes.
Wow, avalishwe.
t-shirts na nini na nini, unanielewa?
Nice, nice.
Kwa sababu hata girls ukikaa uangalie ile yellow sijui nini
Tena
Yeah.
ile. Unaona? Kwa hiyo watu
tengeneza package ya vitunguu bana, sweet kitunguu, yani unajua package zako na brand vizuri.
Huyo ni mkurugenzi wa Clouds Joseph wakati anazungumza na XXL wakati yupo kwenye XXL. Manmo Sweet Kitunguu, ulipata kusikia ujumbe wa mkurugenzi wakati anazungumza kwenye XXL?
Ya, nilipata kusikia.
Ulipata kusikia, eh?
Yeah, nilipata kusikia.
Na ujumbe alouzungumza kama maoni yake vipi?
Mimi naamini sana kupitia mawazo yake na nimefikia kwamba nitafanyia kazi. Hata nilipost Instagram nikisema kwamba naheshimu sana mawazo yako, kwa hiyo ushauri wako nitafanyia kazi.
Okay. Basi sawa. Leo hii tumekukaribisha kwenye Leo Tena. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Karibu Superstar Sweet Kitunguu. Pamoja na kuzungumzwa na Mheshimiwa Rais pamoja na mkurugenzi, wala hauna convoy.
Asante sana.
Sema.
Kaja peke yake. Hana mpiga picha,
Mwenyewe.
Jana sijui bouncer.
hana kikundi cha kumsindikiza.
Lakini njia alotumia ile kupata promo ya namba 1 tutakaa pembeni.
Inatosha.
Ni zaidi ya kijiji.
Tutaongea vizuri ndugu yangu.